Yupo, Mungu yupo, Mungu yupo. Nijapopita ya majaribu, oh Baba, Baba, watesaji wakijipanga vita navyo, e Baba, Baba, gongo lako na fimbo yako, hivyo vyote. Hata hivyo mimi sitaogopa, maana wewe Baba oh. Japopita mimi katikati ya majaribu, watesaji wakijipanga vita navyo, e Baba, Baba, gongo.
Haleluya. Tazama, tuko mbele yako ni watumishi wa Mungu kutoka Yerusalemu Mpya. Leo ni kusanyiko kubwa sana ambalo basi linakwenda kumtukuza Mungu siku ya leo. Tazama watu walivyo na furaha, wamependeza, wako na shauku mbele yako kabisa, wewe unayetutazama katika televisheni yetu, na kuambia leo moto umewaka katika kanisa la New Jerusalem. Sasa niko na watumishi wa Mungu na kila mmoja atakwenda kusema sababu ya kuwa mbele yenu siku hii na ni kwa nini basi wameungana wakajiandaa kufika mbele yenu na kuna tukio gani basi linalokwenda kutokea siku hii ya leo. Nami nawakaribisha na kila mmoja atakwenda kujieleza na kueleza ni sababu kuu ipi iliyowafanya leo wako mbele yako na ni kitu gani wanataka kukuambia. Karibuni watumishi wa Mungu.
Ufu wa kale tunafufuka na ufu mpya.
Haleluya. Kumbe ubatizo wa leo ni katika kwenda kuufunika kabisa na kuuzika utu wa kale na kuuvaa utu mpya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Rosemary Jackson, natokea kanisa ya New Jerusalem International Living Church. Namshukuru Mungu, leo ni siku ya kuzaliwa mara ya pili, sikuzaliwa kimwili bali katika roho. Maana ukibatizwa kuna mambo ambayo yatatendeka hapo wakati wa kubatizwa na baada ya kubatizwa, na ambao hawajazaliwa mara ya pili au bado hawajazaliwa nali kiroho, ni wamezaliwa labda kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda sana. Leo ni siku maalum ambao mnaenda kule Duluti, mnaenda kukunguta mavumbi yote uliokuwa naye ndani ya moyo wako. Wapi, kama ni biashara yako, kazi yako, yote leo unaenda kuyamaliza. Asante.
Inapendeza sana. Unajua, mimi niliwaza ubatizo kwamba ni kitu kidogo sana, labda tu ni kupakwa maji au ni kuwekwa katika maji na kisha ikaishia hapo. Kumbe kuna kukung'uta mavumbi, kuna kuzaliwa upya, kuna kuzaliwa kwa biashara, kuna kufunika vitu vyote ambavyo vilikuwa vikikuandama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina mimi naitwa Isaka Lengio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ubatizo ya leo ni kwenda kusika utu wa kale na kufufuka na utu upya. Alafu pili, tunahitimiza agizo la Bwana Yesu. Bwana Yesu alisema, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili, mkawafundishe na kuwabatiza kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu pia akasema kwamba aminie na kubatizwa ameokoka.
Amen.
Kwa hiyo tunaenda kubatizwa ili tuokoke, tuwe wanafunzi wa Yesu.
Amen. Makofi kwake. Tazama alivyotuchambulia na kutuelezea sababu kubwa basi ya ule ubatizo na sababu ya ubatizo wa leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Victoria Eric, nampenda Yesu.
Mimi nafikiri labda ubatizo ni kufa pamoja na Kristo na kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo.
Hivi ubatizo ni unafikiri au ni katika imani kwamba ubatizo ni kumkiri Yesu Kristo?
Ubatizo ni kumkiri Yesu Kristo.
Makofi na vigelegele kwake. Mpigieni makofi Yesu. Kumbe ubatizo tulikuwa tukifikiri zamani, lakini sasa hivi tuna imani. Kuna faida gani katika ubatizo? Unapobatizwa faida zake ni nini?
Mimi kwa jina naitwa Jennifer H. Lema. Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa kuwa mimi nilivyokuja mara ya kwanza kwenye hili kanisa, yaani sikutegemea kama nitaona vitu kama hivi nilivyoviona safari hii katika maisha yangu. Namshukuru Mungu kwa nimemwona Mungu. Mimi namsikia Mungu, lakini nimeona ukubwa wa Mungu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa ni yaani vitu ambavyo mimi hata siwezi kuelezea. Ninamshukuru Mungu sana kwa ukubwa wake aliotenda katika maisha yangu. Namshukuru Mungu kwa kuwa ubatizo ambao nauona safari hii, naona ni ubatizo mkubwa katika maisha yangu, na utakuwa historia katika njia zangu zote na katika sehemu yoyote ile, na ambao utakuwa ni historia katika maisha yangu, na sitasahau kitu ambacho ninachokiona katika safari hii inayoelekea kwenda kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa nilipo sasa hivi natumainia kwamba mimi sio Jenifa wa zamani, mimi ni Jenifa mpya aliyezaliwa na Bwana Yesu. Nitakapoingia kwenye yale maji, nikishuka kule nitakutana na Bwana Yesu, mimi nitavaa nguvu mpya na mwili mpya. Sitakuwa kama Jenifa wa zamani, mimi sasa hivi ni Jenifa mpya, mtoto wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mtazamaji, unaangalia New Jerusalem Living Church kutoka Olorien Mwanama Kijenge. Na leo basi ni ile siku kuu, siku kubwa kabisa ambapo basi tunakwenda kufanya ubatizo kwa ajili ya wale washirika walioamua kumfata Yesu. Kumbuka tuko leo na mchungaji wetu Pastor Shirima, lakini sitampa nafasi kwa muda huu, ila nataka dada mmoja tena aje mbele yetu na kutuambia kuna aina zile kuu tatu za ubatizo na maana yake. Mi naomba mmoja aje tuambie zile aina tatu za ubatizo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Helena au Mama Misha, nimeokoka na mpenda Yesu.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Aina ya ubatizo, kuna ubatizo wa maji na moto.
Asante Mama Misha kwa kutuelezea aina za ubatizo, kwamba kuna aina tatu za ubatizo, ingawa huku ulimwenguni tulishazoea ubatizo ule wa kwenda kwa maji tu, lakini kumbe kuna aina kuu tatu za ubatizo, kwamba tuna ubatizo wa maji, tuna ubatizo wa moto na tuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa tukienda kwamba leo tunakwenda kubatizwa kwa maji, nataka mtu mmoja aje atuelezee utamu wa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu jana juzi watu walibatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa kweli kanisa lilijaa nguvu ya ajabu. Tunahitaji mtu mmoja aje atuelezee utamu wa kubatizwa na Roho Mtakatifu.
Mimi najua kwamba utamu wa kubatizwa na Roho Mtakatifu ni kama ninavyonena kwa lugha. Yaani nanena kwa lugha mpya, lugha ambayo nilikuwa sijui. Yaani unatamka vitu ambavyo wewe unavyotamka. Roho Mtakatifu anakuisha na maji yake. Kwa sababu mimi nilikuwa nanena kwa lugha pale, niliona kitu tofauti sana. Yaani nilikuwa nanena nikashangaa nanyeshewa maji, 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 sijui yanatoka wapi. Nikajua Roho Mtakatifu ameninyeshea maji yake ya baraka.
Amen. Kumbe katika kubatizwa basi na Roho Mtakatifu kuna kunena kwa lugha, ambapo nakwambia aliyoko pembeni yako hawezi kusikia unachokinena, bali Mungu akiwapatanisha mnaweza mkaongea watu wawili na mkaelewana. Huyo ndio Roho Mtakatifu anavyoshuka na kufanya mambo yake. Yamkini umewahi kusikia pia kuhusu ubatizo wa moto na hujajua sababu kubwa kwamba unabatizwaje kwa moto. Ningependa pia mtu mwingine, na ninamuomba Samuel kokote ulipo uje utuelezee nini maana ya kubatizwa kwa moto, kwa sababu watu wamekuwa wakisikia tu kubatizwa kwa moto na hawajajua au hawajapata kuona kwamba watu wanabatizwa vipi kwa moto. Huyo ni Samuel anakuja mbele yenu jamani, ili aje awaeleze kubatizwa kwa moto. Karibu Samuel.
Asante ndugu mtangazaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Samuel Tulo Shenkome, nimeokoka na mpenda Yesu.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen. Basi nitaelezea kwa kifupi ubatizo wa moto ni nini. Ubatizo wa moto ni ubatizo wenye majaribu. Ni ubatizo ambao unasababisha, yani unaingia kwenye hali fulani ya ugumu wa maisha, ugumu katika maisha, lakini kumbe ni njia mojawapo ya kuweza kuokolewa na kuingia katika njia ambayo ni nzuri zaidi. Ambao ubatizo huu wa moto ni kwamba sifa yake ni lazima uwe umesimama, ni lazima uwe na uwezeshaji kutoka kwa Roho Mtakatifu. Huo ndio ubatizo wa moto. Amen.
Asante sana Bwana Samuel kwa kutueleza basi ule ubatizo wa moto, ambapo umeweza kutuchambulia kwamba ubatizo ule wa moto ni kukumbana na majaribu katika maisha. Yamkini ni matatizo ambayo utakutana nayo basi usipate jinsi ya kutoka, lakini ni katika kubatizwa kwa njia ya moto. Watu walikuwa wakisikia tu kubatizwa kwa moto, kubatizwa kwa maji, lakini hawakujua tofauti. Sasa ninakwenda kuleta mtu mwingine ambaye basi ametutembelea katika kanisa letu la New Jerusalem International Living Church, naye aweze kutueleza utamu. Sio utamu wa kubatizwa tena, ingawa leo ndio ubatizo, lakini mimi nataka atueleze utamu wa kukaa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Dada, karibu. Karibu mbele utueleze majina yako na pia utuambie utamu wa kuishi na Yesu.
Kwa jina naitwa Joyce Marceli. Utamu wa yani utamu wa Yesu nilikuwa si hujui, sasa hivi nimeenda kuingia katika kanisa nimeujua utamu ulivyo wa Yesu. Kwa sasa nampenda Yesu na katika maisha yangu naweza kumtolea Yesu maisha yangu popote pale nakwenda. Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nadhani mmemsikia anapo flow. Kumbe watu wana flow wanapokuwa kwa Yesu, wanaimba maneno yale ya kimungu. Asante. Nikiwa ni mtangazaji wako Gaspar Sambweti kutoka kanisa la New Jerusalem Living Church linalopatikana Kijenge Mwanama Oloireni. Basi namkaribisha mchungaji aweze kuongea neno dogo kabla na baada ya kumaliza hayo ataenda kutuambia kwamba nini kinachofuata na tujiandae kwa nini, kwa sababu matukio yataendelea kuja katika televisheni yako. Usichoke kutuangalia. Karibu sana mchungaji Shirima.
Asante sana. Unayenitazama hapa ni mchungaji Liberty Shirima wa kanisa la Jerusalem ambalo naliona mbele yako hapa, na aliyekuwepo hapa ni mtangazaji Gaspar Sambweti ambaye pia ni mtangazaji wa TV yetu ya hapa New Jerusalem. Na kama ulivyosikia habari ya ubatizo, kila mmoja amejieleza, watu wana furaha, wana shauku, wamejiandaa kubatizwa. Na ubatizo ni agizo la Yesu, hilo lazima kila mtu abatizwe.
Amen.
Na kama uko hapo ambaye hujabatizwa na maji mengi, sio maji ya kibakuli, maji mengi, huo bado hujazaliwa mara ya pili.
Amen.
Kwa huje mafundisho, kuna hatua nyingine zitakazofuata upate. Lazima uwe muamini Yesu, kumkiri kama Bwana na Mwokozi, afu pia ubatizwe kwa maji mengi.
Amen.
Yamkini kuna vifungo viko kwa maisha yako kwa sababu hujabatizwa na maji mengi. Ndio maana hata mtangazaji naye leo ameamua na yeye akabatizwa. Kwa hiyo unavyomuona na yeye ni miongoni mwa wanaoenda kubatizwa, kwa sababu ameujua ubatizo.
Amen.
Na kama una Biblia hapo ulipofungua Kolosai 2:12, anasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na kwa huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu. Kwa kumbe kubatizwa ni kuzikwa, sio kupakwa maji. Ndio cho watu wamejifunza, na tumeona tangu tumeanza mambo ya ubatizo na kufunguliwa kwenye sehemu mbalimbali. Utaona kwenye runinga yako hapa, utaona pia watu wakifunguliwa, nguvu za Mungu zikiwepo, watu wakitoka kwenye vifungo mbalimbali baada ya kusikia ubatizo. Na pia utatuangalia, utaendelea kutuangalia. Baada ya hapa tunaelekea ziwa linaitwa Ziwa Duluti lililopo kule Tengeru. Baada ya muda mfupi tutakuwa pale na utatuona, na utaona vile ambavyo watu wanajazwa Roho Mtakatifu kwenye ubatizo, na utaona faida ya kubatizwa na maji mengi, utaona uponyaji wa Yesu unavyopita. Kwa hiyo nikupe, usiache kututazama, lakini pia kama hujabatizwa usiache kubatizwa, maana hii ni hatua ambayo Yesu ameweka. Nikukumbushe tu jambo, hata Yesu alipita kwenye ubatizo. Kusoma Mathayo 3:13 anasema Yesu alienda mto Jordan kubatizwa, na mstari wa 17 anasema baada ya kupanda kutoka majini, Roho wa Mungu akashuka juu yake kama ua. Utaona ubatizo wa Yesu ulivyokuwa, utatuona hapo mbele. Baada ya muda mfupi utatuangalia na utaona vile ambavyo watu wanabatizwa, wanajazwa Roho na Mungu anawakubali. Na kama hujabatizwa, ubatizwe pia na wewe. Karibu.
Huyo ni mchungaji Liberty Shirima kutoka New Jerusalem Living Church. Mtazamaji wangu, endelea kubaki nasi, endelea kutuangalia, ungana nasi katika safari yetu inayoanza hivi sasa kuelekea katika ziwa Duluti linalopatikana huko Tengeru, ukaone ubatizo wa maji mengi unavyofanyika, na Mungu akutie nguvu, ubaki uangalie kwa makini na ubatizwe katika jina la Yesu.
Nijapopita ya majaribu, oh Baba, Baba, watesaji wakijipanga vita navyo, e Baba, Baba, gongo lako na fimbo yako, hivyo vyote. Hata hivyo mimi sitaogopa, maana wewe Baba oh. Japopita mimi katikati ya majaribu, watesaji wakijipanga vita navyo, e Baba, Baba, gongo lako na fimbo yako, hivyo vyote Baba, e Baba, Baba, hata hivyo sitaogopa, maana wewe e Baba, Baba, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo. E Baba, e Baba, uliye mjane mama, usilie tena, yeye ni mume wako. Uliye yatima, usilie tena mtu, yeye ni baba yako. Unayejaribiwa, yuko pamoja nawe. Usiye na kazi baba, baba, atakupa kazi yako. E Baba, e Baba, usiye na mume, atakupa mume wako, yeye ni mwaminifu. Usiye na mke, atakupa mke wako. E Baba, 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 aliwaokoa Shadraka, Meshaki, Abednego katika tanuru la moto, yeye ndiye Mungu. Aliwapigania wana Israeli mikononi mwa Farao, yeye ndiye Mungu. Alimkumbuka Ana aliyekuwa tasa, akampa mtoto, kweli ndiye Mungu. Alimpigania Daudi mikononi mwa Goliati, yeye ndiye Mungu.